نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujalia umma huu kuwa ni umma ulio bora mbele ya umma wote zilizotangulia. Ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni umma bora, kwanza kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kitabu kilichokuja na bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Hayo yamezidi kutia ubora wa umma huu, umma wa mwisho, ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala akawapatia ummati Muhammad suluhisho ya matatizo yao yote watakaokuwa nayo katika ulimwengu huu, kwa kuachia wao maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika alkitabu la raiba fihi, hakika hicho kitabu cha Qur'an ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, hudan lilmuttaqin, nao ni mwongofu kwa wale ambao kwamba waliomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uongofu wanao kutoka kwa Allah, nao ni hicho kitabu cha Qur'an. Katika aya nyingine akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, law anzalna hadha alqur'ana ala jabal, lau Qur'ani hii tungeiteremsha katika jabali, la raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, mungeliona hilo jabali au huo mlima likipasuka na kumomonyoka kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa tilka al-amthalu, na mfano huo Allah Subhanahu wa Ta'ala anautoa, nadribuha linnas, anaupigia kwa watu, la'allahum yatafakkarun, ili wafikirie, wazingatie kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala akapiga mfano huu. Bila shaka iliyomo ndani ya Qur'ani ni makubwa zaidi, ni suluhisho ya matatizo yao yote. Leo kila mtu yualia, kila mtu ana yake na mashaka, analia na kuhuzunika ndani ya moyo kwa kulia kwamba hali ni ngumu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kumpatia yeye kitu ambacho kwamba kitamsuluhisha matatizo yote, nao ni kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuisifu Qur'an, yani anaelezea umuhimu na fadhila zilizoko ndani ya Qur'an. Inna hadha alquran, hakika Qur'ani hii, yahdi lillati hiya aqwam, inawaongoza wale ambao kwamba wanaotaka kufuata njia iliyonyoka, inaongoza watu katika njia iliyonyoka, njia ambayo kwamba ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yubashiru almu'minina, na inawapa bishara njema wale waumini, wale.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala katuletea Qur'ani ndiyo suluhisho ya kila kitu, na akaelezea katika maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, waman a'rada an dhikri, na yoyote yule ambaye kwamba atakuwa yeye ni mwenye kupuuza ukumbusho wangu, utajo wangu, yale yenye kumsafisha yeye akawa ni mwenye kuyapuuza, akawa hayapati umuhimu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yeye ataishi katika maisha ya udhalilifu, maisha ya tabu na shida. Sababu ni nini? A'rada an dhikri, amekuwa ni mwenye kuyapa nyongo maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matokeo yake maishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na siku ya Kiyama atafufuliwa hali ya kuwa yeye yuko katika upofu. Kwa nini? Na alikuwa akiona? Kwa sababu aliyapa nyongo maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maisha dhanka wanatuelezea wanavyuoni, yani maisha dhanka iliyokusudia hapa inakuja katika maana tatu. Kwanza anasema hamu lazim, atakuwa na hamu ya lazima, madamu yeye ana maisha ya tabu, hakukumbuka maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa hana kinaya na tumaanina katika moyo wake. Ana hamu ya lazima, ana hamu apate nyumba nzuri, akiipata ana hamu apate gari zuri, akipata atakakae mahali pazuri, yani ana hamu lazim, haitomuondokea. Watabu daim, na tabu ya daima, maadamu kayapa nyongo maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watabun daimun, na tabu ya kudumu. Wa khasaratun la tunqati, na hasara ambayo kwamba haitokatika. Ana hasara ya kila kitu, mara ameluzi kitu hiki, mara ashaluzi lile, mara ashapoteza lile, kwa sababu a'rada an dhikri, ameyapa nyongo maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah akatuletea Qur'ani, suluhisho ya kila kitu, yote unayoyahitajia wewe Allah amekuwekea. Uamuzi ni wako wewe mwenyewe. Ikiwa wataka kutatua masuluhisho yako, rudi katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani yote Allah amekusha kuelezea katika kitabu chake kitukufu. Kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala kajalia kitabu chake cha Qur'ani kwamba ndani yake kuna mawaidha ambao mwanadamu kila wakati anahitajia kutakaswa moyo wake na kukumbushwa yaliyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye kawaida yake mwanadamu ni mwenye kughaflika, ni mwenye kusahau, ni mwenye ambaye kwamba ana mambo mengi. Allah akamletea Qur'ani ili kila wakati iwe itamsafisha nafsi yake, kila wakati itamuondolea yale matatizo aliyonayo. Ya ayuha nnasu, enyi watu, kad jaakum mauidhatun min rabbikum, hakika yamewajia nyinyi mawaidha kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa shifaun lima fi sudur, na dawa poza yaliyoko ndani ya moyo, maradhi yote, maradhi ya kufru, maradhi ya shirki, maradhi ya nifaq, maradhi yale mengine ya alghibti walhiqdi walhasad, dawa yake ni Qur'ani. Rudi katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hudan, na uongofu kutoka kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea sisi. Wa rahmatun, na vile vile ni rehma lilmu'minin, kwa wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unahitajia mawaidha, lazima kila wakati ukumbushe, na Allah akatupatia Qur'ani ya kukukumbusha wewe kila wakati, usubuhi na jioni, ili saa zote usitoke katika timing, kila wakati uwe una maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akakuletea visa, habari za watu waliopita, waliotangulia kabla yetu sisi. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, hakika imekuwa katika visa vya watu waliotangulia ni mazingatio liulil albab, kwa wale wenye akili. Kinyume chake kwa ambao hawana akili hawawezi kupata mazingatio, watasoma wataona kama asatirul awwalin. Lakini wale ambao kwamba wenye kuzingatia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, lakini ni ukweli unaotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa tafsila, na ni upambanuzi, kulli shay'in, katika kila kitu, wa hudan, na ndani yake kuna uongofu, wa rahmatan, na rahma kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, liqaumin yu'minun, kwa wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale wanaotaka masuluhisho ya tatizo yote, tukichukua sura moja pekee yake, Suratu Yusuf, na tutaisoma kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake, matatizo yote tutakuwa tumekwenda kuyaondoa. Kila liliyoko tatizo, si matatizo ya wazazi, si matatizo ya mke na mume, si matatizo ya watoto, mpaka matatizo ya nchi. Ikiwa tutaisoma Qur'ani sura moja Yusuf peke yake itatuondolea matatizo yetu, ikiwa tutakuwa ni wenye kuzingatia. Lakini walil asafi shadid, masikitiko makubwa, watu hawaizingatii, wachache wenye kuizingatia Qur'ani na wakarudi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ndani yake kuna ibada ambayo ndiyo makusudio ya mwanadamu kuumbwa katika ulimwengu huu, na tauhidi kumpwekesha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal ahkamu sharia, ndani yake kuna hukumu za kisheria ambao mwanadamu amewekwa na mipaka maalum. Hukuumbwa uishi unavyotaka wewe, umeumbwa yule aliyekuumba kakuwekea mipaka kwa maslahi yako mwenyewe. Hutaki maslahi ya Allah, fuata matamanio yako ya nafsi. Hutaki wewe kufanikiwa katika ulimwengu huu, fuata hukumu zako za kilimwengu, na utapata shida katika ulimwengu huu, utakuwa mtumwa wa ulimwengu. Wal akhbar, Allah akatuelezea habari za kiyama na mengi ambayo kwamba yako katika maisha, yani habari yatakayokuja na mbeleni, yote Allah Subhanahu wa Ta'ala kaeleza hayo katika Qur'an, katika kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema Sheikh Abdurrahman Nasr As-Saadi rahimahullah, kwa hikma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na fadhila zake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kajaalia katika kitabu chake faida na vile vile yani yale mambo ambayo kwamba ya kumletea mwanadamu maslahi ya dini na maslahi ya dunia na maslahi ya kila kitu, akamwekea kitu katika sababu ya yeye kufuata sababu zile ili aweze kufanikiwa na alete maslahi yake, na akamwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala sababu na njia za kukimbia kila ambalo kwamba litamtatiza yeye na litamletea hasara katika maisha yake. Yote hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kayaweka kwa ajili ya nini? Ya maslahi yako wewe mwanadamu. Ikiwa hutaki kufuata, utamlaumu nani? Hali ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekusha kujalia wewe kila lenye kupata usuluhisho na kila lenye kukufafanulia wewe katika matatizo yako. Wal aslu al-asbab, na msingi wa sababu hizo kulluha zote, al-iman wa amalu saliha, ni imani na matendo mazuri. Imani na matendo mazuri ndiyo sababu ya kheri za ulimwengu na kesho akhera mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoapa katika surati al-Asr, wal asr.
Na haya akayasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipotuelezea mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, hakika sikuwaumba majini na wanadamu lengo waniabudu mimi. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imuni, sikuhitajia wala sihitaji kwa wao riziki wala wanilishe mimi. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatini, hakika yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuruzuku, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye nguvu madhubuti. Ukisimama katika ibada, mawili una garanti kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukirudi katika ibada, mambo mawili leo nchi zote, ulimwengu wote, kila pahali watu wanatetea mambo mawili: riziki raia zao wasife na usalama wa nchi upatikane. Wewe ukisimamisha ubudiyati lillahi azza wa jalla, Allah kishakutekelezea haya mawili, wala usiwe na shaka katika haya. Uamuzi unao mwenyewe. Inna Allah, hakika yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa arrazzaqu dhul quwwati almatini, yeye ndiye mwenye kuruzuku na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenye nguvu madhubuti, atakulinda kwa sababu usiitambua wewe. Naelezea wasema Ummu Jamila siku moja kachukua jiwe lake anakwenda kumpiga Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika Alkaaba ameshika jiwe lake anataka kumvurumiza nalo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akifika amuona Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu amekaa, akamuuliza, huyu rafiki yako lao angekuwa ningempiga na hili jiwe la uso. Kisha akaondoka kenda zake. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu amekaa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamuuliza, ya Rasulullah, hakukuona? Amwambia hakuniona. Allah subhanahu wa ta'ala, ukisimamisha ubudiyati lillah, mambo mawili utayapata, wala huna haja ya kutafuta ulinzi, yeye atakulinda. Na mifano mingi na mingi na mingi. Al-Hajjaj ibn Yusuf anatuma jeshi lake, nendeni kwa Hasan al-Basri kamshikeni. Wakifika ndani ya nyumba yake wakamtafuta, hawakumpata. Wakarudi wakamwambia hayupo. Awambia yumo ndani, hakutoka, hana pa kwenda, yuko pale pale. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kawapofua macho yao. Kwa nini? Mja wake alirudi kwake yeye. Inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati al-matini. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mwenye kuruzuku, dhul quwwati al-matini, mwenye nguvu madhubuti. Uamuzi unao mwenyewe. Je, umehakikisha ubudiyati lillahi azza wa jalla? Wewe ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu au ni mtumwa wa ulimwengu? Uchague mwenyewe kama wataka maslahi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ni mtumwa wa Allah ama ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina fi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu salatan wa taslima yaliqani bimaqami amir al-anbiya'i wa imam al-mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan rasulullah khatam al-anbiya'i wal mursalin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ghurri al-mayamin. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، ويا عباد الله اتقوا الله. Je, umesimamisha kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala ama wewe unautumikia ulimwengu? Ikiwa unautumikia ulimwengu, wewe ni mtumwa wa ulimwengu, utaishi katika hamu lazim, hamu ya lazima, wa taabun daim, na tabu isiyoondoka, wa khasaratin la tanqati, na hasara isiyokwisha, kwa sababu wewe ni mtumwa wa ulimwengu. Ama wewe ikiwa ni mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unamtumikia Allah, Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, watafanya nini maadui zangu? Maadui zangu watanifanya nini? Wakiniua wamenitangulizia shahada, na wakinifunga wamenipatia faradha, na wakiniondoa katika mji nitafanya da'wa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fi dunya janna, katika ulimwengu kuna pepo. Man lam yadkhulaha, asema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, asiyeingia katika pepo ya ulimwengu wala hakukusudia bustani na neema hizo, la, anakusudia ile tumaanina na raha ya ibada inayomtuliza mtu, mfano wake ni kama pepo. La yadkhulu aljannata al-akhirah, hawezi abadan kuingia pepo ya akhira. Waqila wama hiya jannatu dunya, akaulizwa ni ipi hiyo pepo ya ulimwengu? Akasema hiya maarifatullah, ni kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa mahabbatuhu, na kudumu kumtaja, yani kumpenda yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal unsu bidhikrihi, na wewe urudi katika kumtaja yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kila wakati. Ikhwati alkiram, tahqiqu alubudiyati lillah itakupatia wewe suluhisho ya yote ulionayo katika matatizo ya riziki yako na mengine mengi. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ametoka kwa ajili ya kufanya haji, anafika njiani na msafara wake, anamuona mchunga mbuzi, akamwambia mchunga mbuzi, tuuzie mbuzi mmoja tukupatie thamani yake. Akamwambia la, hawa mbuzi si wangu mimi, hawa mbuzi wa mwenyewe. Akamwambia mwenyewe yuko wapi? Si wewe utachukua thamani na utakula? Akamwambia mwenyewe ameniamini mimi na yeye ameniamini mimi, na mimi nina haja sana na hiyo thamani ya hao mbuzi, lakini fa aina Allah, yuko wapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Allah yuko wapi? Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akalia na kuhuzunika baada ya kukumbushwa hayo na kumtafuta yule ambaye kwamba aliyemuhusika mwenye wale mbuzi na mtumwa yule, akamwambia niuzie mbuzi na mwenye kuwachunga mbuzi. Akamuuzia wote, kisha akamwambia yule bwana mchunga mbuzi, hiyo kalima yako uliyosema aina Allah, leo duniani imekuacha huru, na natarajia kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuacha huru na moto. Hawa ni watu waliokuwa na uhakika, wao ni watumwa wa Mwenyezi Mungu, wao si watumwa wa ulimwengu. Kwa nini hawatoishi na raha katika ulimwengu huu? Ikhwati alkiram, jiulize wewe na mimi, kweli tumehakikishia ubudiyati lillah? Hilo ndiyo sababu la kutufanya sisi tupate nusura mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umehakikisha kwamba wewe ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu? Yule Myahudi na supermarket yake anataka mfanyikazi, akaita watu wengi wafanye interview accounts, akapata bahati Muislamu mmoja, akamwambia nimekuandika wewe, umebahatika katika kazi yako, lakini mimi nakwambia katika kazi yangu hakuna sababu ya kusema mimi naenda kuswali. Sahau habari ya swala kabisa, mimi nataka unifanyie kazi yangu, swala utaswali ukimaliza kazi. Akamwambia ikiwa kazi yako haina time ya swala, kazi yako bakia nayo mwenyewe na mimi nenda zangu. Akatoka kenda zake, akamwita akamwambia, njoo, ikiwa huwezi kumuibia usiyemuona na macho yake, basi mimi ambaye waniona huwezi kuniibia. Wewe fanya kazi yangu na mimi nimekuandika. Time ya swala ikifika, nenda zako kwa ajili ya swala, kisha urudi uje ufanye kazi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kazi kwa ajili yangu. Ikhwati alkiram, umehakikisha ubudiyati lillahi azza wa jalla, wewe ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au wewe ni mtumwa wa ulimwengu? Jawabu nayo mwenyewe. Kasema shekhe katika faida za ibada, miongoni mwa faida za ibada hiya dalilu yaqini, ni ushahidi na dalili iliyo wazi kwamba mtu ameyakinisha kwamba yuko Allah, ndiyo akafanya ibada kikweli kweli kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Akisikia Allahu Akbar akawacha mambo yake yote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani ameyakinisha, haulazimishwi na mtu, bali yeye mwenyewe anafanya bidii kwa kuyakinisha kwamba yuko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-yaqini ni dalili ya kuwa na yakini.
Alama ya kwamba mtu ameshikamana na dini yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya pili, husnul ibadati, yani hiyo ibada kwa uzuri, yuthmiru husnu dhanna billah, inasababisha mtu kuwa na dhana njema baina yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama wewe unapomwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotaka yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah hawezi kukulet down katika maisha kabisa. Na hilo wameliyakinisha wema waliotangulia kabla yetu sisi, yakini yao mbele ya Mwenyezi Mungu. Sisi ni aula zaidi kufanya hayo, kwa sababu hatuzifiki imani za mitume na masahaba zao, lakini tufanye bidii, tufanye ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyingine katika faida, alama tawfiq min Allah, ni alama na sababu ya mtu kupata taufiki kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule anayemwabudu Allah ambaye si mtumwa wa ulimwengu, basi huyo amepata taufiki kwa Allah, na amwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amhifadhi na amlinde katika taufiki yake hiyo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suratun lishukri al-abdi al-mun'im, ni sura au ni picha inaonyesha kwamba mtu anamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah aliyemuumba yeye, ambaye kampatia neema zote. Hakuna awezaye kukupatia neema zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in ta'uddu ni'mat Allah, lau mtazihesabu zile neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la tuhsuha, hamuwezi kuzimaliza neema za Allah. Asema Nabii Musa alayhi salam, hakika mimi namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala mara mbili katika kila nywele aliyonijalia katika kichwa changu. Kwa neema mbili alizonijalia katika nywele. Kwanza, kuijalia nywele pale inapotoka chini yake kwamba ni mahali laini, yani kwenye kuifanya nywele ikawa ni flexible. Pili, akajalia nywele yangu kwamba ni laini, yani nikilala haziniumizi. Fikiria wewe, Allah angekujalia ni miba hizi nywele zako, ungelala? Ungelala? Angalia jambo dogo tusiloliheshimu, nywele tu peke yake, lakini Nabii Musa alayhi salam anaichambua kwamba ni neema kwa ajili ya Allah. Lau utazihisabu na kuziangalia neema za Allah utazimaliza? Nani atakayekupa katika Allah? Wewe watolewa kodi kila kitu, imbakia pumzi tu labda. Na angekuwa na uwezo pia ungekutolea kodi, lakini Allah akakupatia neema hiyo, na mtu neema hiyo huenda akaifanyia maasi, kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akajalia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika jambo lingine la kumfanya mtu kupata suluhisho ya matatizo yake, ad-dua, ni kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua ni sababu katika sababu zenye kumwondolea mtu matatizo yake, kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waja'ala ad-dua, na akajalia Mwenyezi Mungu dua ya watamaa, na kutarajia kuwa na matamani, yani matarajio kwa Mwenyezi Mungu, fi fadli, ni katika fadla yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababan lihusuli jamii almatalib, ni sababu ya mtu kupata yale yote anayoyataka, akiwa yeye atakuwa akimlilia Allah, asiwe ni mwenye kumdhalilikia mwanadamu. Mwanadamu leo atakupa, kesho atakusimanga, kesho atakusema. Mlilie Allah, amka usiku, wewe lia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah huhuzunika. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kumregesha mja wake pasi na kumkubali dua yake. Waqala rabbukum, amesema Mola wenu Allah Subhanahu wa Ta'ala, duuni, niombeni mimi, astajib lakum, na mimi nitawajibu. Ni amri wewe umwombe Allah na Allah atakupatia, na yeye ndiyo mwenye kutoa sababu, atakupa sababu. Akikupatia utulivu wa roho, haitoshi kwamba dua yako imekubaliwa. Ile stress ulionayo ukimwomba Allah akakuondolea zile hofu, akakuondolea, haitoshi kwamba dua yako amekutarajia, amekujibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nyingi na nyingi katika fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ametaja Sheikh Saadi rahimahullah takriban mambo 70, sababu 70 zina akawa ni mwenye kupata yeye, yani kuondokewa na matatizo yake na suluhisho. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wenye kuzingatia yaliyomo ndani ya Qur'ani na kufuata yale ambayo kwamba ni mawaidha yaliyo mema. Insha Allah, msisahau elimu yenye manufaa, kuchukua jarida, kupata ziada na mengi katika yale ya Mwenyezi.
Hayo yote ni kwa ajili ya kujikurubisha karibu na Mwenyezi Mungu. Wewe waona huna haja ya kununua hilo, basi mnunulie ndugu yako Muislamu, na wewe akisoma utapata wewe fadhila kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Qala